In this video, nitaspend a day kwa hustle ya hawker. I'm always interested kujua how Kenyans earn a living. We all know living is not free. It has to be earned. Leo nitakuwa na cheki vile Deno ana earn a living. In short, nawapeleka behind the scenes kwa biz ya hawking.
Kuna mwingine sasa atakuimbia aje mia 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 so mia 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 so. Sasa hiyo ukisikia hiyo haina count, unajua hiyo si ya mia. Ni wewe uende sasa uulize bei uambie.
Na washow zile struggles na activities you never get to see.
Boy, unajua boy unaonyeshanga boy. Oya, bro bro bro, kuna kidenima hapa. Wameko fiti lakini si leo chaji.
I'll show you the entire process from buying, kushona, kupiga pasi, kustore na kuuza.
Hii ndio mboka imetulea kama mimi, sawa? Maana GK from
Umetoka faa, waambie ukweli.
the streets of Gikomba to CBD ni mbaya, weka mawe.
My goal at the end of the video ni uta understand the hustle na kuview hawkers in a different light. Kama usha buy something from a hawker, then hufai kukosa kusubscribe. It's around 7 a.m. My day started with a long walk in Gikomba nikienda kupatana na Deno.
Mi naitwa Den ama Kudade ama D wa matops. Saa mi hema huko mashati, naenda nazichinja nazifanya tops, naenda naziuza tao. Mi ni hoka tao by the way. Ukinipata huko nimeshikilia manguo na ni promote tu. Nauzanga matops za madem by the way, tu mali safi safi tu. Utaona shughuli utapiga.
Mbona kusource Gikomba? Kuna place ingine huwa una source ama ni hapa tu?
Ni Gikomba tu. Unajua huku hata ndo inakuanga main source. Hata countrywide unapatanga watu wengi hukujia vitu. Sasa hizi kuna mtu anachukua mali hapa, zipakie, ziekelewe maybe kwa gari za Bungoma, ziende huko, wengine wachukue maviatu, wazitume Kitale. Gikomba huko main source tu ya vitu mingi second hand yani.
Na ukicompare prices between hapa na places zingine, prices hapa pia ziko favorable?
Ni favorable juu kulingana na location yenye unauzia vitu. Juu hapa watakuuzia cheap. Place unaenda ni wewe utajua profit, unaweza double, unaweza triple, unaweza kula pia kiasi tu, kunalingana na do unataka tu.
Unauza ni matisho sana sana ama
Mashati, shati kaa hizi.
Aha. Kuna vitu zingine pia ama ni hizo tu?
Ni hizo tu, lakini sasa unajua mimi nikiwa Gikomba, kuna watu wanaitangwa visaru. Visaru ni ule msee naweza uza kitu yoyote. Nikipatana na wewe unataka kiatu, si unaona viatu ziko huku nakupatia, ukitaka toja nakupatia, ukitaka bags na kuplug juu soko nao najua.
So unachukuanga, wewe ni wale unachukuanga bale ama unaendanga kuchambua moja moja?
Mi naenda kuchambua moja moja, hiyo ndo utamu ya kuchambua. Bale naogopanga inaweza nichoma juu bado mi ni beginner na sina hiyo do, unaona? Lakini kuchambua tu sitachukua tu vitu tamu tamu hivi mali safi safi. Yeah.
So quality ni macho yako.
Hivyo hivyo, si ndio? Ndaonyesha tu kuchambua, natakana twende hivi nionyeshe kuchambua.
Kuna specific unachukua from ama unaanza?
Yeah, kuna wase specific, kuna wase specific. Kama huyu madam umeona nimekuja kwake, huyu ni mtu unipea vitu. Umesikia ameniambia, sasa hivi sioni niko na vitu zako, angalia hapa. Napendanga vitu kaa hizo kodra ameanika hapo juu, lakini nikiangalia si zile kamera mimi hutaka, ndio unasikia hadi amenionyesha nitakupatia mahali smart. Napendanga hii masaa 3 hivi juu hadi saa zingine naweza come early maybe saa 2 juu kaa saa hizi unapatanga huku ndo wanakata bales, unaona? Na bales ikikatwa inakuanga expensive, but the more it's expensive the more unapatanga mali safi, unaona?
Yeah, kabla watu wachukue zote zote.
So sasa kaa saa hizi utaenda chukua zile mali safi safi hivyo, unaona? Pata sasa hizo zingine umeachia wengine watazipata ina low price, lakini low price nayo tunaona zile quality zilishaenda. Hapa nao ni janja. Sasa hivi kuna mtu alishaingia mapema, alishakula manyundo. Mali safi zinaitangwa manyundo. Hizo ndo makamenje, hizo ndo makamera, ndo mali safi. Sasa maplug wangu wengine wako hapa hivi mbele, ndo nataka tuende tuangalie hapa. Sasa soko ilikuwa huko, sasa walichange. Sasa lazima unajua mahali plug wako hapo.
Pale amehamia.
Come, come, come. Si ndio? Niki Mwas.
Kwani uliniongezea nguo vipi?
Huyo anaitangwa Jose ni plug wangu venye nimewaambia. Anipanga mali safi tu hapa hivi. Utamu wa mtushi ni kuchambua moja moja. Sasa hapa wewe unakuja kama unapenda kitu mashati hivi matops anakuanga amezigawanyisha ma ladies, ma mens. Wewe tu unachagua kitu inakubamba. Bei ni nafuu, mnaongea tu na yeye anakuplug fiti, hamwezi kosana, unaona? Shati safi safi ma mens hivi, ma ladies kitaka.
Place kando kando.
Sasa mtu kama mimi nachukuanga luka hizi. Kama hii mkipata hiyo ni mali yangu naiweka kando. Unaona?
Yuko tu hivyo tu.
Kama hiyo hapo.
Tu safi safi tu, hata wewe unaona. Si unaona pia tuko on, tuko mboka sana hapa.
Mashati kando kando, blouse kando, kuanga zinatoka kama zimechanganya saa ingine.
Yeah. Yeah.
But mali fiti fiti.
Sasa unaona unazidivide tu. Shati unaangalianga buttons ziko huku.
Kama sasa tunauza rwabe rwabe hapo 200 mbili hapo, chagua na 200 hapo.
Na kukulalisha. Kwanza hako ni katops kama mali safi sana. Uto kwanza ndo tu latest. Taka denim mali safi kama hii. Unaona? Nabeba tu hivyo tu. Najua hiyo ni hot cake bana, unaona?
Eh. Sasa nikuje.
Hivyo hivyo na kukulegeza. Wazione, wazione, wazione na 200 hapa eh. Sisi tuko mbonga. Chambua, chambua, chambua 200, 200, 200 hapa eh. Sasa hapo ukitaka kuona mali safi unaendanga moja moja. Ukiruka ruka tu hivyo huwezi pata. Hiyo ndo kuchambua, unaangalia moja moja.
Unachambua unachukua time yako.
Unatekia time, unaangalia nguo venye iko. Una hiyo ni nyundo. Ah, unabeba tu, usiachilie mzigo. Tunabeba kubeba.
Beba.
Naona hadi hapa hivi kuna kiskirt, si ndio? Na ni ya nini? Na ni kodre mali safi, pesa kidogo. Imepatikana kwa shati. Hiyo ukianguka nayo, hai.
Unapita nayo.
Unaenda unaifinya, tuseme kaa wewe ni mtu slim hivi. Unadiko na mambosho hii. Hiyo ndio sasa makamera hiyo. Hiyo ni nyundo hiyo. Cause ni mpya, unaona? Ni second hand but ni mpya. Like hivyo ndo nimekuonyesha. Wewe ukikula wa kwanza, umekula kitu mpya. Juu pia unajua kwa wazungu unapatanga kuna mtu aligiftiwa kitu kaa nguo hakuivaa. Bibi alivaa siku moja ama hata hakuvaa, akarusha. So ikikuja hapa si unaona unapata nguo mpya. Hiyo ndo kamera. Hiyo ndo nilikwambia utamu ukichagua asubuhi wa kwanza unabeba mali safi. Wewe utabeba hizo mpya. Kikuja kuacha hizo zingine zenye zimejaa majasho huku, zenye wengine wanaenda kuosha, unapata nguo unasikianga venye mnaogopanga kuangalia nguo mnasema iko na stain. So ukikuja mapema huwezi pata hizo zenye ati iko na stain ama nini. Mali nazo ni safi. Panga unapanganga vichwa zikikuangalia, unaona hivyo? Vichwa zikikuangalia hivi. Ndio mwingine akikuja kuchambua pia inakuwa easy kwake. Anaona look ni safi tu. So ulikuwa unaambiwa tops zirusha ile side hivyo. Shati zinakaa hapa hivi mamens. Unaona? Kama hii ni top bado kapapo. Unaona? Nawekea hapo hivyo. Kuna mtu atakuja achukue hiyo ya madem hiyo side, mamens hapa. Kaa nguo ni hot cake kwangu siwezi acha. Nabeba tu, unaona? Hivyo ndo unachambuanga. Mimi niletangwa na best yangu, unaona? Sasa mimi niko nauzanga makari ya bag tao.
Anza hapa wewe. Kwani tena unataka
Nikaona hizi zinanislowisha nauza vitu za 10 10. Lakini zilikuwanga na do na mbao, unaona? Sasa siku moja tukapatana na Muri tukamuuliza, "Hey, rada na hizi vitu unazitoangaje?" Sema tu tupatane soko hivi, tuchambue mali. Siku za kwanza kuna vitu utachukua si sure bet, unachukua tu na maharaka.
try hawa tena nguo.
Fika kwa industry unakuja kugundua kuna hii kitu mademu anataka hii, so unajua hii inakula sana, unaona? Kama mimi venye nimekaa kwa industry kuchange hata kazi ni rahisi sana. Juu already najua kitu iko on demand. Pia nikiuza top hivyo kuna watu niuliza hivyo. Kuna kitu ingine unauza? Naambia umuulize wewe unataka nini, hata wig ukitaka, unaona? Nakuonyesha. Kacheck tu unapata kuna mademu hupenda hizo macheck hivyo. Kila nguo inakuanga na mwenyewe. Unaona hata huyo best yangu Jose hapa atakwambia hapa hizi nguo atauza zote, hakuna hata moja atabakisha. Unaona? Unaona hata mimi zenye naacha, hiyo si test yangu, ni test ya mwingi, ya mwingi. Sasa ukiona kaa hizi mameni hivi zimejaa hivi, kuna watu huuza hizo men. Kuna rahisi, kuna hizo nini mzito mzito, hivyo hivyo.
Tunaanzia bei ya juu. Hiyo tukishuka tukishuka tukishuka.
Hivyo sana nilikwambia kamera.
Na ikawa mwisho unapata sasa tumefika mahali ya kufagibisha. Kwa hivyo kila siku tunafungua mzigo. Kuna siku tunaenda, kila siku tunafungua.
Kuna siku ati mzigo inalala. Hii ni mzigo imefunguliwa saa hii.
Kila siku ni mzigo mpya,
Tunafungua bila hata kama ni moja, kila siku tunaifungua. Tunauza kamera, tunatoka kamera, tukienda tukiteremka hivyo mpaka unafika bei ya mwisho pale ilikuwa ya kufikirisha. Tunabakisha na 50. Zenye tuko nazo zote sasa inahesabiwa na mtu mmoja, inaenda anakuuzia naye mbele. Na moja.
Kuna kubakishia hata ni venye tumele tungekuja hapo upate akifungua bei. Kamera iko juu. Hivyo ndo niliwaambia hivyo, the more unachukua ma hot cake ni kama venye tu shule ulikuwa unapenda kula top layer.
Saa ingine unafungua beli na kuleta down, na kuleta down mbaya sana. Unapata badala itoe kamera inakutolea vitu zingine mbaya, mbaya tena sana. Ile beli ulikuwa umenunua kama 20,000, unapata inatoa elfu kama 13. Unachoma 7,000 hapo hapo. Hiyo ni hasara.
Ni hasara.
But tena nao hasara huepelekana na faida.
Si ndio?
Sababu saa ingine Unakata hiyo inaleta shida. Kesho unapata nguo poa yenye utauza, kama utarecover ile hasara yote, unalika nusu yake. Unapata saa ingine ulikuwa umechoma 7,000, unapata yako tatu. Sasa ndio pale kwa hesabu inaendelea ukireduce yenye ilikuwa kwa hesabu inaenda hivyo mdogo mdogo. Hiyo ni hali ya biz.
Ni hali ya biz tu.
Eh.
Hakunanga cha rahisi.
Huwezi, unajua, unaona ukisema umechoma uache biashara, Na usitakula shida. Kwa hivyo lazima ujue umechoma leo, kesho uko kazi.
Utakula shida.
Boka inaenda hivyo.
Deno ashachagua manguo anataka. So tunaenda next location kuchagua zingine. You have to be patient. Process ya kuchagua nguo haufai kurush. Deno anaangalia nguo one by one. Usipokuwa keen, hautatoka na kitu poa. Nguo zingine ni mpya, zingine ni second hand, zingine ni fifth ama sixth hand.
Mimi ndo nakuonyesha ukifungua unapatanga iko na style hivi. Na wewe unafaa kujua kama ni style ya kung'ara ama si ya kung'ara. Lakini kama hii siwezi acha, hii ni nguo ya kufua tu. Tunyongi, naona tu ni tunyongi, tunaitanga tunyongi, tule tupienga tupienga.
Kioko, hebu niitie kina Mackenzie hao wa nini?
Kabisa kabisa.
So far tumechukua hizi, Deno amerudi kuchukua zile tulikuwa tumechukua place tulianzia. Tunazicombine zote and then now we move to the next step.
Next step ni value addition. Deno anaenda kwa tailor kuzikata na kuzishona into crop tops. Tunafunga buttons zote before tuzikate ndo itupe easy time.
Si unaona ni mashati mzima mzima. Sasa mimi nauzanga zikiwa crop shirt, unaona? Sasa hapa nimekuja kuzichinja zikiwa ma crop shirt, nipatie fundi ya shona, kuwe ready sasa, alafu then zipelekwe wapi? Kwa pasi. Kipigwa pasi ni hivyo sasa, they are ready to go to the market.
Sasa wewe ndo unapanga fundi vile inakatwa. Wewe ndo designer sasa hapa.
Sasa mimi ndo design hapa na utaona tu nikizikatakata tu hapa, utaona ni venye nitazikatakata. Kama kunazo kubwa kubwa zinataka kuslimiwa, tuzislim, naenda na design yangu.
Kwa hivyo wewe ndo stylist tu.
Si ndio mimi ndo style.
Hizi skills umetoa wapi?
Ai, si Kanairo tu. Kulingana na watu kenye wanaitisha, unaona? Sasa unapatanga unaona kama hii haina button, itabidi tuiweke button. So hizi vitu bado si upitie, usidhanie unajua kuna mtu pale hivyo unamwambia bei anasema ah, pana mimi mwenyewe nitaenda Gikomba kuchukua, unaona? Onyesha hapo utapata vitu mimi nakuuzia. Pale ni mimi naenda kujichambulia nitengeneze vitu.
Tuseme kama umechukua nguo, saa zingine zinakaa zikiwa na dirt, una pia kuna kuziosha.
Kuna place huko, lakini saizi sijui wa mama walienda wapi venye kulibomolewa. Unapatanga mingi za white. Kuna kaa hiyo nguo fulani nilionyesha bestie. Kuna kaa hii. Unaona? Pata iko na kastain hapa, lakini hii ni ya kuosha. Si unajua bado kuna wazungu wachafu. Unaona na nguo ni safi tu, unaona? Wewe alivaa tu akasweat tu hapo.
Sasa utajuaje nguo ni safi?
Na nguo unaona ni mpya. Sasa unajuanga kuna hii nayo ni ya kutoka, hii ni ya kuosha.
Utajuaje yenye inatoka na yenye
Kuna venye tu ukizizoea kukaa nazo unajuanga. Hata kuna ingine unaweza ona inakaa rangi na si rangi, unaona? Unaona venye zimekunjana imewekelewa na hii nguo hivi. Maybe ipate kabaridi hivi, ipate hii rangi hapa hivi. Unapata unaosha tu na inatoka tu. Umeona kaa venye tumeingia, ukipata makompetita wako pale, inabidingi maybe huo msee pia mwenye anawauzia anajuanga. Anajuanga huo msee anachukuanga nguo na pesa fulani, unaona? So anaweza pandisha bei, unaona? Na wewe unaweza unaona venye kaa tumezunguka hivyo, upate hiyo soko hakuna mali. Mtu ako na mali ni ule msee ndo ako na vitu zangu zenye napenda, unaona? Sasa inabidi unafika bei, unaenda against your will venye. Tuseme ulikuwa umesema unataka sijui nguo 10 na do fulani, inabidi utachukua less. Ama saa zingine utapata hakuna watu, ziko cheap. Wale watu competitor yako wenye mnakuchukuanga nao hawayuko. Unajipata ulikuwa unachukua nguo mbao, umeenda na 30. Yuko tu hivyo choni choni. Unaweza sema hata unataka mbao, enda na 15, enda na 10. Pia unaweza kuja soko ukose sasa. Unaona hao maplug wote nimeenda kwao, hao ndo wanauzanga hivi. Si unaona kama venye nilikuwa nakwambia, pata nguo mpya sasa kaa hii ni kamera. Yaani mtu alipewa nguo hivi labda alichukua tu akaitupa. Unaona sasa ikikuja hapa ni kamera, nguo inamulika tu, ni mpya kabisa, unaona? Ukikata lazima umeshe.
The actual length ya nini inaitwa aje?
Oh, so tunafunga button ndio ukimeasure iko accurate.
Ni kuwa accurate na ikuwa haraka haraka, unaona?
Umemeza na madem sana. Kwa nini?
Juu unajua, acha nikuambie, madem kuwa rahisi sana na wao hupenda impulse buying sana, unaona? Dem ni ule mtu kuna kitu tu akiona anafurahia, unaona? Si ai wewe uonangi kama kuna time tukienda tukitembea na mpoa wangu hivi utasikia tu ameona kitu na kuonyesha babe. Unaona? Juu tu ameona imembamba, unaona? Hadi saa zingine unaweza ogopa hadi kutokea na yeye kama mfuko iko pabaya, unaona? Ai,
Msiogope.
si mimi saa zingine nakuanga tao hivi nikiuza unapata dem ameonyesha mtu wake. Ndio hii, unaona? Labda huyo boy amekufanyia ingo.
Wala mnafanyananga hivyo kumbe.
Cheza chini bana, unaona? Mimi nataka tu hadi namwonyesha, ndio mposi mwambie acheze kaa yeye. Muonyesha hii bro, cheze chini, si unajua tu walai hatumespend hivi. Na vile tu unamuelewa tu juu pia ukitembea na mpoa wako aanze kuonaona hivi anaitisha, anasumbuliwa na unajua tu wenyewe. Tulikuwa tumetoka kwa nyumba sijui tuende tuja na nini. Ashaanza kuona sijui kale kaskati, ashaanza kuona sijui kale kanini. Unaona?
Tunataka kila kitu.
So hiyo ndo ilituma nipende kuuzianga madem, unaona? Ye mtu mconvincing, unamconvince tu haraka sana tu, unaona? Anakuchukulia tu. Kwani si hata wewe siku ya kwanza tulipatana ulinibaianga ngapi? Mbili, si ndio?
Unanisema.
Boy unajua boy unaonyeshanga boy, "Oya, bro bro bro, kuna kidenim hapa." Mwambie iko fiti lakini si leo chaji. Oh, sasa huwezi msuka, hata utaanza aje? Utaanza aje? Unaona? Lakini dem namwonyeshanga hebu tulia hapa. Angalia kitu nakupatia.
Kwanza unani confuse.
Sasa unapatanga kuna mwingine tu atasimama, ni hata mnapenda tu kuongelesha. Na mwingine tu atasimama, leo hata labda hajaongelesha, umemwambia mrembo. Sikia nimeitwa mrembo leo kwanza asimame.
Deno ndio huwa anazikata by himself.
Ina sijui kama ni muwe ni mtu alitoa mfuko ama ni nini. Sasa challenges huko kwenye madem, kuna mtu ndiye anakuuzia niambie, hii unaona hata haina mfuko, unaona? Unaona mimi nimechukua hivyo. Sasa denim tunapendanga tukio tukienga, unaona? Yaani kakio kadogo, denim hazitakangi kio kubwa. Ndona naichinjia hapa. Denim madem anapendanga tukio hapa tudogo. Alafu hii kuna vile iko wide hivi. Hiyo wide hivi ndo unapimishanga mdem, nguo inakaa hivi. Sasa unaichinjanga tu hivi. Unaona? Naislim hivi. Naireduce hivi. Sasa ikiwa hivyo, iko na size smart. Hiyo sasa ukipea fundi anapiga kazi yake side out, ndo usipee fundi kazi mingi. Kuna button kama hizi. Juu unaweza enda na hiyo nguo ukienda kufunga itoke button na customer anashinda kuuliza hii haina button. Inakaa ni two in one. Umepatana na look ingine unique. Unapata yeah, inakuwa hot cake.
Inakuwa hot cake.
Sasa challenges nakwambia mimi pitia. Unaona nikifungua hii button nimevunja hii.
No, itoke.
Sasa lazima ni replace, unaona? Ndio maana hiyo yenye nimetoa hapo chini, nichukua nikaiweka kwa mfuko. So unajua hiyo ni ya kushona. So ikuangi kazi rahisi ati tu utakuja tu uchukue nguo tu uende nayo. Dem ni ule mtu ametoka kejani ameitwa form. Anapitia tu town anakwambia niko na event saa hii saa hii.
Sahi sahi.
Ni kitu navaa saa hii. Hadi anakuuliza nivalie wapi? Ukitaka mali safi. Unaona hiyo nguo huo msee umepata ameshikilia hivi. Acha kushinda ukitafuta nguo ingine, pita na hiyo yenye ameshika. Mademu wengine husemaje? Mbona umeficha zile kali umeacha? Umeacha.
Kumbe yenye ameshika ndo kali.
Ah, na hiyo ndo inakuanga uzuri wako saa zingine. Acha kuache hiyo display ndo bado itaita wengine uuze hizo mali, unaona? Kuna time unapatananga na mtu mjanja anabeba hizo madisplay zote. Si unaona kaa hii nikiangalia hivi inanikalia refu, kuna mtu ataniambia itakuwa crop kweli. Lazima nikiangalia hivyo naona acha tu nitolee hapa tu mara moja kuwe ndogo. Sika venye nilikwambia denim nilinotice mademo hupendanga tukio tu jacket tudogo. So unaona bado unaweza toshanisha hii side na hiyo side. Uone kama zinatoshana.
Au uone.
Hapa ndo hesabu inakujianga sasa. Unaona? Niko choni choni na shindo ni slim ni si slim. Unaona? Na nikiangalia kimkono kaa hiki, sasa bado naangalianga mkono. Pale nikimpimisha customer slim, ataniambia Hii mkono ni big, unaona? Sasa juu ya hiyo mkono nitaslim, lakini nguo yenyewe sitaislim sana. Sasa hapa ni mkono nitaslim, unaona? Takatoa hapa kadogo nipande hivi, unaona?
So kati ya nguo slim na hizi kubwa kubwa gani zihuenda sana?
Ni juu ya hii nguo ndogo zienda sana, lakini nguo poa ni nguo medium. Sasa unaona nguo kaa hii nimeichukua juu ya rangi yake blue venye imeshika, itakuwa mali safi. Hizo button venye zimewaka hivi na rangi yake imeshika fiti. Sasa hizi ni za wenye waelewangi hizi maosha. Juu akinipata nimeshika hii nguo na hii ataniambia hii nguo imeparara. Unaona concern na hii. Sasa unaona venye nilikuwa nakuonyesha kupimisha hivi, najua kuna mahali nimetupa accuracy. Sasa kishajua hivyo nikiangalia tu najua ni hii side. Hii ni wash na hii ni blue ya kawaida. Lakini sasa mimi kwangu wash naona iko mali safi hivyo, na hii sasa pia bado ni mali safi kwa huyo mwenye anatambua hizo blue. Kama hii sitaislim. Hata kama ni big hivyo, ile siku kuna mtu atakwambia imeparara, unaona rangi yake. Na sasa mtu anaielewa atakwambia hebu nipatie hiki kimali. Kado ingine juzi nimeuzia mdemu mwingine denim hivi, walikuwa na mama yake. Sasa mama yake anachagua denim, dem anachagua look tu hizi za kawaida, unaona. Sasa mama yake anamwonyesha, uone hii nguo vile ni kali. Dem anamwambia, mama unasema hivyo juu umeinoki. Uzuri hawako wananunua zao za kuvaa, walikuwa wanabuy ya sibling wao. So hapo na unachukua advantage, unaona si mokoro amependa hii na mtu yeye amependa hii, unafanyeni hivi, bebeni zote na pesa kidogo, mama anashika yake na huyo anashika, na wanaona tu na ni sawa, na bado tumepunguziwa bei. Kuna nguo mademu napata dem anakwambiaje, anataka kanakaa hivi kavi, sijui kama umeona tu crop tunakaa hivi. Ukitaka ikuje hivyo venye nyi upenda, unasikia customer kwanza siku hizo upenda uto tu vi, lakini uto vi tunapendanga zile material rahisi rahisi kama haka. Hiyo unaikatanga hivi. So unaona hili sijaikata straight venye nilikata hizo zingine. Unaona hiyo look venye imekaa. Unapata hiyo, alafu urudishe hiyo tai yake tu hivyo. Itakuwa hot cake. Hiyo ni display bado. Kwanza saizi mademu wengi wanataka au ka design hivi, unaona. Sasa ikiwa tu hivyo hata fundi yeye mwenyewe ataishona tu hivyo. Hii siwezi slimisha. Nguo inaweza enda na mtu size yoyote. Nguo hot cake usislim, utalimit hiyo mwingine mwenye ataipenda. Nampa moja akate ona. Kiangalia kaa hii, hii ni ya material ya nyuma, ni kubwa kuliko ya mbele. Kuna venye imejikunja hapa, bidi unatoa haka ka chini. Hawezi haribu, hata ukiharibu haiwezi fanya kitu. Sasa kitu ya kwanza unaweka tu chini na make sure imetoshana.
Deno alini challenge kukata nguo. I was not expecting him kurisk hiyo nguo na mimi. I tried my best lakini
Hivyo ndio nilikuwa nakwambia, hiyo ni ya nyuma unapatanga ni kubwa kuliko ya mbele. Bado ikuangi kazi rahisi, lakini sasa ukikuja uzoe kushikanga makasi ni hivyo. Sawa, toshanisha sasa. Imenyostuka kitu kidogo. Taka kuconfirm sasa vizuri naiekelea hivi. Uone ni gani kubwa na ni gani ndogo. Saa zingine ile inaweza kudanganya. Hiyo nguo imetoshana. Hiyo nguo imetoshana. Unaona, na ukiangalia kuna venye inakaa imeslant hii side. Umeona? So ukiona imeslant una shika. Unakatia hapo hivi. Unajaribu kuja kuitolea hapa. Yaani uangalie venye utakuja kuitolea hapa. Hivyo. Sawa. Si unaona iko chonjo. Sasa hii utapata ni pasi inatuma ikae hivyo. Ikipigwa pasi hiyo nguo itakaa fiti. Tunaona kama venye imekunjana kunjana hivi.
ashamaliza kukata, so next step ni kushona. Deno alikuwa ananishow more about the hustle tukingoja nguo zimaliziwe.
Upside down unazigeuza.
So unapatanga mkiwa pale tao kuna hii lugha mnakuanga nayo. Umeimba mia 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 mia, nikikuja hapo kidogo si hiyo. Rada inakuanga gani?
Ah, ni juu lazima usikize. Kaa ni so tatu unasemanga mia mia so, mia mia so, ama soso mia, soso mia, mia mia so. Unasikiza tu mali anaishia, mali anaanzia tune. Soso mia, mia mia so, ama hamsini ya amosene ya mosene, hiyo ni mia. Amosene ya mose. Kuna mwingine sasa atakuimbia aje? Mia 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 so, mia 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 so. Sasa hiyo ukisikia hiyo haina count, unajua hiyo si ya mia. Ni wewe uende sasa uulize bei, uambiwe.
Oh, kama ni lugha tu.
Lakini bora ukisikia mamia hiyo haijafika thao. Unaweza ambiwa 850. Na bado unaweza sikia hizo mia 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 mingi uambiwe ah, hii ni 1200.
Mbona msiseme tu the exact price? Kama ni 6 niambie tu 6.
Juu mtatoroka. Sasa nayo nikishinda pale so sita so sita so sita pale nao mtakimbia, tutashinda hizo so sita natoa wapi? Lakini nikikuita mia mia so ukuja pale nikuulize mrembo, hebu tulia, angalia hii kitu nakuja. Tukiongea tu ukweli, unaweza pata nguo ya mia inakaa hivi. Tutakuwa na hiyo time ya kunegotiate, alafu hautaweza kuenda. Hata wewe utatulia tu na utaona yenyewe quality nauziwa kitu nauziwa si ya mia. Inabidi tu unafika. Wewe jitetee tupunguzange bei, lakini usinunue mia. Then mkae nikikuitia mia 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 so, alafu mtu anakuja anakuuliza ni mia, kwambia hapana, usijam. Juu yenyewe sasa denim nitakuuzia aje mia? Usijam, na ni kitu kwa duka unajua unapata na 1200. Wewe achulia tu nikikwambia punch. Wewe niambie tu hata uko na 450 ama 480 nikukatiange hiyo mbao. Lakini usiniulize ati kaa ni mia. Lakini kuna tops za mia, bado msiogopange.
Kuna za mia pia.
Kuna tops za mia, kuna yenye huita na ni mia na ni mia. Kuna hizo tops za mia na kuna zingine si mia. Wale mpya zingine hivi utauzia aje mtu mia na hata wewe mwenyewe hujachukua na hiyo mia, lazima upate faida yako.
The crop tops are nice na nisha spot the one I love. Hii naibuy from Deno. Leo mi ndio client wa kwanza.
Ufunge zote.
Alafu iko na hii fiti ndani.
Kaona.
Kawom vizuri. Niko set.
The next process ni ku add buttons to crop tops ziko na missing buttons.
Ndo ibomolewe, unaona? So unaona kama saa hizi hizi vibanda
Naomba Bwana ukawarekebishe, naomba Bwana ukatie mzigo. Hawataki kuambiwa kama umewahi kuwepo ama unakuanga ama utawahi kuwepo.
The next location ni kwa pasi. Tuliacha nguo zikipigwa pasi, Deno akanipeleka spot yake ya lunch.
sembe na nyama
Na kameramani hata akuli na amani.
After lunch, we went back kwa mtu wa kupiga pasi. Tulipata zishamalizwa na zimefoldiwa neatly. Deno aliziarrange then akazifunga, then tukatoka.
tofauti hadi zile zote mimi zipatanga.
Hivyo sasa. Hivyo ni bie.
Sasa tunaenda kuziuza.
Oya oya,
Spot ya Deno ni Odeon, so tunatembea from Gikomba to Odeon. It's 2 p.m. na hizi ndio masaa Deno anaanza hustle. I thought tunaenda Odeon directly but tulibranch kwa store. Place Deno huwa anaweka stock yake. Ana organize stock ya last time then anachagua zile atauza leo.
hapa kunaitangwa kwa mzae, tuko tao kwa store. Hapa ndo tunaekanga mali zetu. Unaona huku kuna vitu mingi tu mahawkers huweka huku. Shindango kawa tunaendanga nazo home. Hizi nilibakisha jana eh.
Kwa nazo tayari.
Sasa unaona hii ni ile stock tumekaa nayo. Kama kuna request ilikuwa umeitisha na customer, anakuja anaipata.
Anaipata.
Kama jana alikuwa amesema anataka maroon, naweza mpigia nimwambie apitie achukue. Mwingine labda alikuwa anataka denim, mwambie tu nimemletea tu anakujia tu. Mi naendanga kuuzia huko Odeon. Niende nizieke huko nyuma, tokee Nitafute customer na Mungu analeta tu hivyo tu.
So spot unachaguaje?
Sasa spot ziko like ziko kama shamba tu, zinunuliwa, lakini sasa yuko tricky before upate. Saa kabi sinanga spot, naziekanga tu backline huko nyuma. Huko tunakuanga tumepewa free of charge, unaona. So customers unaona atakuja tu hapo hivyo, akipata mali anataka, anachukua tu na endelea na kazi, tunapiga shughuli. Sasa hii ndio inaitangwa restocking. Stock ya leo si ya jana. So tutapatana wewe uniambie, si ndio ulikuwa nayo jana? Hapana. Wewe kuja na kitu ingine, kuja uchukue mali, furahie. Si ni kwenda sales sasa tukatafute kichele.
Kumbe si kuendanga tu Gikomba kuokota manguo, alafu unatoka tu unakuja unaziuza.
Na lazima kuwe na hizo process. Unajua hata mnasemanga a journey of 1000 miles starts with one step.
Moja, eh.
Huwezi ruka tu, kila step dogo ya dogo tu. Mkitupata hapo tuna struggle hivyo, mnatusupport tu, tumepitia kaye mingi tu, unaona, si rahisi. Sikia Eriko akiwaambia sisi kwa sisi.
Sisi kazi.
Si ndio, youth for youth. Hivyo tu, mimi hata naambianga madem sana. Sasa ukiniacha mi youth, nakuuzia hivi ukose kunibuyia. Kisha nakuchinjia hivi unaanza kuniambia, nataka mtu ako na gari ama nini. Na ndio unanipata hapa kwa street hutaki kunisupport surely. Tunaanzia hapa, niachie hiyo kidogo hivi nikupee top ni save hivyo, kesho nipate na hiyo gari unataka.
Na hiyo gari.
Tushafika. Right now tuko nyuma ya Quickmart next to Odeon. Hii ndio Backstreet Deno said wameachiwa free.
Hapa ni hapa Odeon nyuma. Kia Odeon side ya mbele, hapa ni side ya nyuma ama Quickmart. Unaona hapa ndo Quickmart side ya nyuma lakini. Sasa hizi ni zile mnasikianga chochoro. Kiambiwa ukuje chochoro usiogope. Si tunauzianga huku, huku ndio shimo ya mahawker.
Ndo shimo.
No, na sasa hizi gari venye zimejaa huku, wameoccupy space zetu. Si unaona hadi huko kule mbele kuna mahawkers wameweka chini. Na tunafaa si wote tunauzia wapi? Huku. Ndio unasikianga hadi Musili akiwaambia hawkers endeni backlane. Huku sasa ndo backlane.
Oh, huko ndo backlane.
Kama ushaisikiza Musili akisema hawkers si nilisema muende backlane, toka hapa mbele na toka mbele na warudisha huku.
Oh, sawa tuseme space kaa hii mkipata na kanjo hakuna shida hapa.
Huku sasa ndo place ya mahawker. Ndo unaonanga huko mbele tukikimbia juu wanasemanga tuna block hizo pedestrian way. Nao pedestrian si inabidingi tuende huko juu, juu pena hawapendi kuja huku nyuma, wanaogopanga huku nyuma.
Mwatafute huko.
Haikuwangi big deal. Huku kuna kuanga most peaceful. Mimi naweza kuadvise, unaona mahali popote unaona hawker, hiyo ndo place peaceful sana, hakuna mtu anaweza kuuliza swali huko. Sasa hizi ndo unachambua zile mali zinavutia customer. Unaenda nazo hapo mbele. Zikipata customer unauza, akikosa size yake, si unaona ziko mingi hapa. Ama colour yenye anataka na unajua iko hapa, si namrudisha hapa nyuma anakuja anaangalia. Hatuwezi toshea mbele huko si wote.
Line yako favorite kwa ya kuvutia customers inakuanga gani?
Mi kitu napenda kuambia customer, napenda kumwambia aje. Mrembo usiseme hata kwangu leo kunuke kitunguu wala usitulalishe njaa. Unakaa saizi kunataka kunyesha. Sababu niambie kukinyesha hii mali nitaiweka wapi? Unaona tena ni kuanza kutafuta mavitu za kufunikia huku, zingine zinaweza nyeshewa. Bado ni struggle, na unajua town nako ukishaanzanga kunyesha hivi, watu hukimbia, oh, wanajuanga sijui fare itapanda.
Ni struggle.
Yaani unasikianga si nitanyeshewa tu, watu wanasepa tu, wanaharakisha wakiendanga. Unaweza funga mapema ama saa zingine unasimama tu kwa hizo corridor. Bora tu umeweka hizi vitu zako mahali safe hazitanyeshewa, umefunikia.
Oh.
Unaenda tu unajaribu jaribu hivyo huko kwa corridor. Ukosangi, unaweza dhani hata hiyo siku ya mvua ati ndio hutapata kitu, lakini unapata kuna mtu hiyo siku alikuwa anatafuta hiyo look amekuona nayo. Si ndio hiyo tu anapita nayo basi.
Siku gani ama ni pesa ngapi ushaiuza mingi ukasikia leo wenyewe?
Nishauza bob kaa 7 hivi, nikafurahia. Lakini haikuwangi karahisi.
Ati
Ilikuwanga na huko madate 24 hivi, unaona? Hiyo siku niliamuanga nijitume mapema juu nilikuwa nahitaji do tu. Ila tu niliriskingi tu bado, katokea tu ikajipa tu hivyo, unaona? Kasema ai si ni saja, ni Mungu leta hiyo ishajipa.
Kabisa.
Nishauza nguo soo moja.
Walai.
Na ni juu nilikuwa nimekaa hakuna do na sikuwa hadi na do kwa mfuko na sina hadi fare na makastoma wengi wanasema 100. Sasa unajua siwezi enda kulipa conductor na hizi nguo. Mimi nilichukua hiyo do, unaona?
Eh.
Na nikasema tu unafunga tu macho unasema bora inisaidie, kesho bado nitakuja, tajaribu tena. Na ikakuwa hivyo tu. Hiyo siku tunasemanga hiyo siku kumepaka, unasikianga kupaka?
Eh.
Like kumepaka, kumepaka, hakuna shughuli, watu wanalia tu shida.
Season gani hivi ndo zinaenda kwenda?
Hizi nazo zinanga season ati ya kuenda kuenda.
Mm.
Ni ile tu kuna time tu hujipa tu. Unajipata leo umekuja, form imejipa, kesho umekuja imelalisha kiasi. Hata actual figures huwezi sema. Ukipata hiyo kidogo hivyo tu, uko poa unajirea nayo, unakuja kujaribu tena kesho. Kesho ikijipa vizuri, unafurahia tu, unaona.
Mm.
Mimi najua siku za kwanza nilikuwanga natetanga, hii shughuli haileti bana.
Eh.
Kumekaza hivi, kumekaza hivi, hadi unasikia unaweza achanisha kazi, unaona.
Eh.
Lakini ukijipea hiyo consistency hivi, kila time, kila time kujituma, kujituma, unapatanga, na leo kameivana fiti, kwa hivyo kanaivananga, kanaweza ivana. Mimi hizi nimeziuza 2 years hivi. Mi mboka yangu naipendea tu freestyle, unaona.
Eh.
Si unaona kama saizi nimekaa tu chini, hakuna mtu ananiambia simama enda kazi, juu mi ndio boss, unajipigia kazi, haina pressure, yaani napenda, nimejiandika tu hivi, napiga shughuli haina pressure. Cheza na kazi ya pressure wewe, ati saizi umeandikwa na msee, anajua wewe unafaa kuingia mboka saa 2.
Eh.
Maybe saa zingine wewe ulikuwa shughuli zako, ama ulilala late hivi ukiwatch movie zako, asubuhi unajua ka usingizi ndo kanakujanga, umeamka saa 3 na uko mboka yenyewe unafaa kuingia saa 2.
Eh.
Labda hata hiyo siku wewe ndo ulienda na funguo za mboka, utaambia nini bosi, unaona? Sasa heri mboka tu ya kujiandika tu. Juu nayo ukiona ile unakuanga umewekewa masaa ya kuandika, unajua tu pale uingie hii masaa utoke hii masaa. Mimi naweza kaa hivi naweza sikia nimeshiba niende home. Naweza ona nishapata kichele ya maana naweza enda area na naenda tu. Hiyo ndo tunaitanga zero sharpri. Ama zero pressure. Chambua hivi. Hizi ndo nitaenda kutokea nazo huko mbele.
Wewe usongana kama ngapi?
Mimi na huwezi beba.
Unichambulie pia nikubebe zingine. Siwezi mbona?
Juu ya makanje, hii time si hadi venye tumekaa hapa hivi umesikia ni tricky sana.
Eh, eh.
Huwezi mjua. Sasa unaona ukishikwa itakuwa shida.
Oh. Ushaibebwa na kanjo?
Hata si mara moja. Na nikapelekwa hadi kotini kwanza, wacha hivi. Sasa mimi kama venye nilienda kotini, tuliandikiangwa makosa ya kubroke pedestrian pavements, unaona? Sasa tukaambiwa, tulikuwa na mabeste wangu wawili na mi watatu. Tukaambiwa kila mtu atoe 5,000 cash bail, inaitangwa cash bail, ama ufungwe 3 months. Kabidi tu nimekopa hapa kule, katoanga hiyo 5K, at least nisiende ndani.
Mm.
Imagine kukaa ndani 3 months juu ya 5K, unaona?
Juu ya 5K. Eh.
Mi naweza taka tu tupewe time zetu za kupiga kazi, ikue kaa kuna risiti mtu anaweza lipa hivi, na si unaonanga kaa kuna soko zingine watu hutoa risiti hivi, unaona?
Mm. Mm.
Unaandikia kwa wiki mnatoanga maybe 100 ama 50 na unakuwa na hiyo risiti.
Mm.
Bora tulipe ushuru, ni kazi rahisi. Si unajua ushuru nao tunalipianga kwingi. Anjo wa introduce hizo stories za risiti, tukuwe tunawakanja tu at least unajua hata nikishikwa naweza toa risiti, nimelipa.
Nimelipia.
Lakini no randa ya huko wala siku hizi ni ngori, unaona?
Mnakimbizwa mbele?
Kimbizwa manini saa hii siku hizi. Mimi ni Tango Mwenda Mugambi, nimetoka Meru, Meru County, yani yenyewe unaelewa.
Mm.
Mimi nausanga masati dress. Mwingine nilikuwa nauza makropi na huyu ndugu yangu. Kwanza ndiye aliniintroduce, unaelewa?
Ehe.
Kwa soko nikauza hizi.
Oh, ndiye alikuintroduce?
Huyu ndio, ya huyo ndio the main, huyo ndio main. Unaona setemu kwamba alibomoa huko Gikomba hivi.
Eh.
So nikaona hakuna manguo, mimi sikuwa na stock, unaona.
Mm.
Ikabidi niingie sekta ingi.
Ingine.
Kama ya satin dress, kama hizi ni satin dress, inaelewa, na bado kuna zingine ziko hapa nyuma.
Eh.
Tunachukuanga kidogo juu ya kanjo.
Eh.
Hizi nimesikilia, kuna zingine ziko hapo kama gunia kama unaelewa. Lakini tunachukuanga kidogo juu ya kanjo, unaona. The moment kanjo amechukua hizi nguo, si the same akibeba hii yote pesa itasoo sana. Hii inaweza kupea 200 ama 100, lakini wakibeba na ngunia tu hivi nguo itakuwa 500 ama 600, unaelewa?
Aya, hasara.
Bado ndio tunafanyanga tu mboka yetu tu hivyo. Juu asini hata kwenye huko mbele siku hizi walitufukusanga huko mbele. Siku hizi tunakanga wapi? Tunakanga huku nyuma.
Maana huku nyuma hakuna watu.
Huku hakunanga wadhi, tunaenda kutafuta wadhi huko mbele, alafu tunawarudisha wapi? Tunawaleta huku.
Wewe tuseme wewe unaweza taka kanjo wa deal na nyinyi aje?
Watupe masaa yetu ya kufanya job. Hata kama ni saa 10 ama time walikuwa wametuwekea saa 10 ama ni saa 8 tu hivi. Tunafanya job saa 8 ama wenye time watatuwekea tu hivi. Kwanza sakaya hivi. Hatutaki kusumbuliwa, atupe time yetu, unaelewa? Siku hizi hatunanga time ya kufanya kazi, unaona? Tulikuwa tunafanya kazi mbeleni hivi, lakini siku hizi hakuna. Hii ndio inalisa sasa familia yangu. Mimi mwenyewe niko na familia yangu, unaona? Mimi niko mtoto wa nini kwa CBC kwanza ndi grade 6 na mwingine kwa grade 2. Na bado nyumba ya wenyewe nitegemea. Wakinifukuza hapa sitakuwa mwizi, wewe nikikupata huko nitakupika ngeta. Lazima tu tufanye hii job alafu tufanye kiki. Unaelewa njo?
Eh, lazima imagine.
Ah, watu walae njo. Lakini iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Eh.
Umesema unauza hizi hebu unaweza inua mtu aone.
Inaitangwa satin dress. Hii inaitangwa satin dress ya warembo.
Ah. Oh, nice.
Eh, satin dress unaona? Si hiyo tu pekee, bado kuna stripe dress za watu wanafanyanga ofisi, yani ya watu wa ofisi kama hii. Unaona? Kama hii. Stripe ni mingi ndio hizi.
Kuna kadhaa.
Unaona?
Eh.
Niitangwa satin dress. Unaweza valia na msipi hapo, ikiwa kubwa ikiwa ndogo inavaliwanga mtu yoyote, unaona? Na ni kitu supu.
Eh.
Na ukitaka kunipata unaweza kunipata Hondion Cinema hapo chini, hapo ndio na kuanga mairi yangu. Ama ukitafuta Faite Orange, yani Faite Murume mwenye ako na kandrefu, hakuna mwingine akuanga na ndefu, hakuna, anga ni mimi tu.
Hakuna mwingine ka
Kama kuna customer ataka kunindai, naweza kumpea namba yangu ya simu 0768979054.
Eh,
It's now time to move to the front side. Deno ameanza biz. Hapa lazima ukuwe na good mouth na patience. Kuna wenye watakulenga and that's part of the hustle. As you know, one of the main challenge ni city council. I didn't manage kucapture wakisumbuliwa, but we all know vile huwa kunaenda. Stock ya Deno inaenda polepole, hakuna rush. Inanishtua vile Deno ana manage kusimama na kuuza despite lap tumepiga Gikomba.
Beba we Hauna handbag. Yeah, hashtag, hashtag, hashtag. Yo, kamkunji ndogo hapa CBD Odeon. Hashtag big up Njeste siku zote. Yobi hapa, mam Njeste mimi hapa jo. Street ni hapa jo. Viatu affordable. Dhrichwani, kiatu mwero mwero, ndechu ndechu, eh. Kiatu maziwa, maziwa, maziwa siku zote. Yeah. Tupromotiane, youth for youth siku zote. Youth for youth, youth for youth kila siku.
I could not help Deno kuuza because it's risky na Deno hakutaka nishikwe na kanjo.
Leo tuna huu jamaa wetu hapo ikiwa ma t-shirt tumetoka next.
Unaona tu tunapunguza mzigo na nilikuwa nimekuja sijui na nani.
Hapa amechangamka.
Akipata client anataka nguo zingine, anampeleka backstreet ajichagulie. I was tired. All I could do is sit and observe vile kazi inapigwa. Deno amerudi na stock zingine different after kuuza a few. Ukiwahi pitia Odeon, try at least upromote Deno ama umsalimie. Juu truth be told, anajituma sana. I don't know kama ushaitembea tao then hawker anakuvuta ama anakuwekea nguo kwa shoulder ndio ubuy. Deno alinishow that's part of the business strategy. I don't know what you think about that. Nishow kwa comments. Kuna client anataka kuona nguo zingine, so Deno anaenda kumwonyesha stock.
Msee Ameniweka hapa hivi. Nafaa kuwa hapo mbele nikiuza. Anataka white. Namuonyesha look kama hii ni ndogo, ndio maana sikutolee. Usione ati sitaki kukuuzia nguo. Mimi nakutolea size zako.
Oh.
Alipata hii anasema nataka sasa kama hizi. Lakini sijui black ama white sijui. Hii look anasema ati ni dull.
Oh, akipata yenye namtosha anataka kala ingine.
Like anateta tu.
Ulisema wewe unawaita?
Mwambie, mamwambie. Sasa wewe jua sasa unaona hii time nafunga funga hivi hivi. Jaribu tena nirudishe venye ilikuwa nipange, unaona? Inakuwa tu nisha waste your time hivi.
Ungekuwa umepata na mtu mwingine.
Ningekuwa hapo mbele ningekuwa nishapata customer serious hivi. Sasa hizo ndo challenges. Hazikuangi mbaya na huwezi mwambie kitu mbaya. So umesikia mimi nimemuonyesha aje? Mimi nakuanga hapa. Juu nimemuonyesha pale kuna white. Akaniambia acha hata nisichukue, nilikuwa nadhania wewe ndio uko nazo, nitakuja. Si nimeona unakuanga hapa. Kuna ule mtu hajakama hata kununua saa zingine, maybe anataka umuongeleshe tu hivi, unaona? Ni vile tu madema mwezi tuambie. Mimi naona juanga. Dema akitaka kukuhit hivi, atakuhit tu, lakini wewe utasemaje? Ah, huyu nilipitanga na yeye, lakini kumbe yeye ndo alipitanga na wewe.
Alipita na wewe.
Job ilikuwa imeanza fiti, makastoma wa mapema walikuwa sawa. Saa hizi wameanza kulegeza legeza, lakini tunasemangaje, siwahi tukana siku kama ijaisha. Unaona saa hizi naenda kutokea tena hivi round ingine, naweza patana na customer aniambiaje nataka za kuuza kaa 10, ama aniambiaje nataka 5. Huyo mtu atakuboost hata kaa yeye ulikuwa chini hivi. Kuna huyo customer atakuja, alikuwa amekuja akitafuta hizi, achukue kadhaa tu. Unaona hata hiyo time yote ulikuwa umekaa hivi, utaona yenyewe msee ameniboost mahali kwingine parefu sana. Laka venye nilikwambia nimeenda hivyo nini soko na mpendanga kufunga mapema juu ya kuchoka, lakini bado kuna saa zingine naweza kaa hivi nione kuna potential, sitaenda hata kama nimechoka, sitaenda.
Unasukuma tu.
Acha nikaze, inaitangwa kukaza nyama. I have my friends here wananionyeshangaje, leo hatuendi mapema, leo tunakaza.
Mm. Oh, mnasukuma pamoja.
Sasa wewe msee, kaa juzi kuna mwingine uniambianga hivyo, leo tuendi mapema tukaze. Na nilikuwa mimi nilikuwa nimekaukiwa nikasema sawa tukaze.
Kaze.
Hiyo hali ya kukaza hivi, nishapata customer kaa wawili, huyu ameokota mbili, huyu ameokota mbili. Hadi nikamwambia, yenyewe leo uliniambia kitu ya maana, tukaze, form imejipa. Tunaweza enda sasa, nishapata kenye nilikuwa na da. Sasa kukinyeshanga hivi customer wanakimbianga. Unajua tuko tao, mtu anajua fare inaenda kupanda hivi nini.
Inabidi ya rush.
Ana rush tu. Yeye akirush unajua si ndo tunabaki hapa kwa ground kishindango, kwani rada ni gani? Wewe unasema nini? Haidhuru. Na nilikwambia hata kukinyesha, ai, fomu yako inakuanga yako. Kuna watu husema basi, si usema unaona yako ni yako. Huwezi nyang'anywa na mtu. Hata ukuje saa ngapi na ulikuwa umeandikia leo unakula hii, hiyo ndo utakula. Saja ujuanga, unasikianga binadamu anapanga lakini anapangua.
Mangua.
Ka ukiangalia saizi, kaa mimi leo sina white. Na kuna customer tu atakuja nionyeshe nataka white ni ya theme. Hadi kuna mwingine ameniambia nataka pink, nikampea hii. Akaniambia hataki hii peach pink, anataka hot pink, ile pink ingine, unaona? Kamuonyesha hiyo sina, akanionyesha ilikuwa ya theme. Watu hapa hivi nikwambia mtu anakuja kununua kitu bado wanaenda kuvaa day fulani. Kuna za birthday watu wameambiwa mvae pink and black. Alafu sasa atakuja hapa. So akipata sina hiyo pink na mimi nilikuwa nimeiona na huyo best yangu, sinamuonyesha patio na ule, ama namuonyesha hadi mimi mwenyewe namleta nampelekea huyo best yangu, namuonyesha oya charge, sipatie huyo mdem hii peach pink, mpatie hii pink, mpatie hii hot pink, mpatie hii beige anataka, unaona?
Eh. Na ule.
Juu unaona nikimpea hivyo customer, pia mimi nikizunguka hivi atakuja akumbuke nilikuwa na hizi madenim, nilikuwa na mablacks, atamleta kwangu amuonyeshe Deno, pea msee black, pea msee denim.
Ata anadai
Sasa hapa lazima msaidiane, hauwezi peke yako. Hata hii nini yangu, hata si nimekuonyesha. By then niko na white moja tu, hata sitaki kuibeba isichafuke.
Hiyo ulikuwa umetolea udem.
Sasa natakanga saa zingine tu nakaa hivyo. Kuna ule mwenye sitaletea, si kila mtu nitampatia hiyo white, unaona?
Ehe.
Lakini kuna ule ndaona huyu Hiyo ni size yake na niko nayo. Sasa hata nikikuja naye hapa niko sure bet kitu namletea na nitamtolea tu hiyo. Na ikimbamba ataenda nayo, na wewe ukiona aniambia sikuwa nataka hiyo juu ni mzito, nataka rahisi. Namuonyesha mahali rahisi ziko na bado mi napelekanga watu Gikomba. Taka nikutembeze uende ukabuy vitu, mi nitakupeleka tu roho safi. Bado kujua lugha ya biashara, pale mi nikienda na wewe uende kugongwa be. Pia za kung'ara na kupeleka tu na utapewa tu na hiyo pesa kidogo. Ukitaka kuanzisha biashara, unanihala tu. Sisi watu kaa sisi ni the lack of capital. Capital tu ndio hiyo tukosea tu. Nikiwa naye, ai, unanipata nauza kila kitu, isipokuwa tu bangi tu.
Unaweza fanyia nini like mtu ako blessed tu na pesa fulani fiti yenye unahitaji?
Ai, nawafungulia botiki ya masecond hand na ni vitu sure bet. Unaona makamera tu. Wewe si uliona najua kuchambua kamera. Saizi mara mingi napendanga kuuza na mastatus juu makastoma wengi ni wale tuna exchange number. Niko na contacts mingi tu, wao huona tu wanasema niekee hiyo, nataka hiyo, hivyo ma status viewer, lakini tunasaidiana hapo, unaona
So ka kuna hiyo namba unaweza chia senye wengine pia wanaweza kutafuta nayo kwa mwenye atataka zile. Kuna wengine wazifika ground ama pia mtu anataka kumtuma Gikomba, mnapangana, yeah.
Si ndio? Mimi na delivery nakuletea. Niko Nairobi, wewe umeona niko CBD. Manene ni mingi huku za kuplug, zinaitwa aje, za kupeana maparcel. Na kupeania parcel ya kwenu, unaona, tunakupeania tu nikiwa hapa, niingie Gikomba nichambue nifike tao, nimekufungia fiti, nikupeania na parcel, ikufikie mahali huko. Mi namba yangu ni 0721 777 637. Hapo utanipata tu poa. Hiyo ni ya WhatsApp, pia call log ni direct call tu hivi ukibip hivi hata saa hizi kwa mbosho tunachukua hivi tu. Tunaongea, tunapiga kazi na pia unafurahia. Hata kwa mtu anataka kuanzisha kabiashara hata kama ni kadogo tu. Hata kama uko na dhao yako moja ama mbili. Unanitafuta na kuonyesha kupiga shughuli, mayouth tunainuana.
Unaona?
Unapiga shughuli tu hivi, unaona? Kuna kulalisha, tupige shughuli. Sky area tu bezi ya jaba, ni kushikisha jaba kila time unashinda kuombaomba watu, ushinda kutamani vitu za watu. Najipigia kazi na ile time utapata pesa yako hiyo kidogo kidogo hivi iko na utamu fulani, takumotivate, utakuwa unapiga tu shughuli tu, utasikianga tu wenyewe nalala leo, hapana, chukue mali zangu ni plug hivi niuze. The more unapiga shughuli, the more unapata opportunities mingi, unapatana na watu wanakusaidia, yani patana na watu wanakuplug pia na wengine, hivyo tunasaidiana sana kuliko ukiwa umejifungia hapo peke yako.
Nini kumotivate kila time kuamka kukuja hapa kupiga kazi yako?
Friendship I have na wasee wote, si wote tunakuanga mamorio sana. Venye umeniuliza, mbona mnauza vitu zinafanana na sioni beef. Sasa hiyo umorio ni kama vile shule mlikuwanga mnashindanga maclassmate, kuna hiyo break time mnacheza futa hivi mnafurahia. Si ground yetu inakuanga hivyo, iko na hiyo umorio ni kaa ya shule tu. Sasa hiyo ndo kitu ni motivate, najua tu nikikuja pale si ni kuboeka. Hata kastauza nikae chini hivi, kuna mtu atakuja kuniongelesha aniambie, tulia leo yenyewe ni kubaya, lakini si shughuli tu zitajipa. Sasa jana kama hivyo hivyo.
Tunapeana psyche ya life, si ndio?
Kumotivatiana tu. Hapa hapa hivi nyuma ya Quickmart Odeon, mtupate hapa, waonyeshe mahawkers wamejaa hapa nyuma, waingiange backstreet waache kuogopa. Tumejaa huku, mwingie mpige shughuli, mwingie huku nyuma kwa nyuma.
By the way, watu waingie huku, si ndio?
Huko kunanga wizi, si unaona nimeacha hii mali yote tu hapa hivi na hakuna mtu atakuja kuchukua.
Uko sawa, uko safe, Unachunga.
Na si ati naacha security. Mmeona nikiacha security yote?
Azi.
Sina rusha tu hapo hivyo na naenda.
Deno alinipeleka kumeet his friends and colleagues.
Umepata na namesake hapa Juma.
Tunauza mom jeans every size, nauza na affordable price. Affordable price ni kusema tu, lakini mkikam bei tunaweza negotiate. Namba naweza kupatia 0710 3524 06.
Kama umind.
Jina ni Stepa Marcus jo.
Wapi?
Alafu ni uza hizi za madem tena. Alafu nang'arisha madem na waangalia sana. Vitu smart smart, angalia wewe mwenyewe unaziona. Hatubahatishi. Ni vitu sure bet. Alafu kama unaweza fika hapa hivi tutao. Hapa tuko Odeon, hapa ni Odeon. Angalia malifisa, hatubahatishi.
Ni mashua bet. Mashua bet. Angalia tu, angalia tu mali safi. Hata mtu anatoka ghetto anafika bei.
Sawa, mkifika mtafute stepa.
Mimi ndo komanda, mkitaka kufika kwa moon bado mnani trace. Siku zote. Na lebo ndo hii. Nimekuwako lakini tunarudi soon.
Imeisha.
Au ni Paulo, wanaitwa Paulo.
Paulo Mjamo, street ni yetu, sio?
Paulo au sio? Zetu zetu hizi.
Street ni yetu, waambie mboka doba. Mimi ndio Pau Mjamo, street inajua kama Pau Mjas.
Kwanza
Just.
Waambie ni Pauni.
Huu ni mjana mo.
Paulo ni mjamu.
Paulo ni
Paulo ni
Pauli
mjana mo.
mjamu.
mjamo.
Na mboka ni do.
Ah.
Mtumba siku zote,
Mpaka ni
Mboka ni doba sawa.
mtumba siku zote.
Step bado nani?
Maplaga, maplaga ndio sisi, ndio
Tuamini.
macheki na manyo.
sisi, zetu
Ndo sisi
Mamali
zetu.
hawa.
tunazo.
Hii ndio mboka imetulea kama mimi, sawa. Maana GK from
Tumetoka far, waambie ukweli.
the streets of Gikomba to CBD ni mbaya, weka mawe.
Tuliacha crime, tuliacha crime. Ndio maana tunajilea, tuliacha crime. Tuliacha crime.
Mboka doba, ukipata youthman promote youthman, grao kunare, gede
Youth view.
Youth
Sema youth
imepanda.
youth.
view.
Youth be youth, youth be youth.
Zetu zetu.
Gede imepanda bei, lakini sisi mboka ndo hii. Hatupandangi gari, tunaendanga kale.
Na hatupandishi bei.
Na hatupandishi bei, bei ni
Bei nafuu.
Mboka zetu
teza.
Tukikuja kwa wingi
nusu.
Bei ni mareka, mareka, mareka,
tunabali, bado tutabadilika siku hii.
Tefo mwana, baji.
mareka. Tefo mwana, tefo mwana, alafu
Baji.
Uwe kuja na panchi yako
jinika.
Ni mneti pumua.
safi hapa, roho safi.
Zakawom, zakawom, sawa, pau.
Roho safi. Hadi magwanda.
Hadi magwanda zetu zetu,
Hadi magwanda.
Washa mesea.
Unaona ni gani hizi? Lebo ni ya nyao, hii ni gani? Hii ni tiki.
Panga.
Mamana tiki.
Hii ni tiki, ni mbaya.
ni Nike, ni
Mwambie tafuta
Na ndio hii.
ini ya
3500
Ndio hii.
isi ya
akujie.
Ndio hii.
isi ya
Ndio hii.
3500 kujie, vitu cheap kaa hizi.
Ndio hii. Zetu zetu hizi.
Panga
Zetu zetu zetu
Zetu
panga.
zetu zetu zetu,
zetu.
Hizi tu
starehe ni ya
Wewe,
hizi.
Kibuda, starehe si ya Paris,
wewe. Mnasikia? Hizi ndo zetu.
Ati kama ni
starehe ni ya Choche.
Al Capone.
mami.
Kwa mbae, kwa mbae, twende kwa mbae.
Mwambie kimya kimya.
Kimya kimya, sawa, weka mae.
Zaka wa.
Mabeshte wa Deno wamechangamka na hivyo ndo inafaa kwa streets. Leo nimespend the whole day na Deno kwa hustle yake ya hawking. Kwa wenye hawana experience ya hawking, leo mwona experience. If you like the video, press the like button, and if you love the video, press the subscribe button. See you in the next hustle.